Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya mahiku mwafanga mwanya uli CCM oye! Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu, jina langu ni Yagi Maulidi Kiaratu, ndiye mgombea ubunge wa jimbo la Singida Mjini. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa wa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla sijafika huko, nichukue fursa hii kwangu mimi binafsi na kwa niaba yenu kumshukuru kwa dhati kabisa Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo ametupa neema mbalimbali, kila mtu kwa kadri alivyomkadiria, lakini ametupa neema kubwa tukutana hapa. Niwashukuru sana, lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niwashukuru watu wa Mungumaji. Nimesema tumekuja kuomba kura, tusingewakuta manake tusingeweza kusema lolote. Asanteni sana kwa mahudhurio yenu mazuri. Lakini nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa namna ambavyo wanafanya demokrasia ya kweli, wamesimamia vizuri mchakato wa kupata viongozi, wameratibu vizuri, wametenda haki na uwazi, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu leo nimesimama mbele yenu nikiwa mgombea wa jimbo hili. Nakushukuru sana chama changu. Lakini itakuwa mwizi wa fadhila nisipowashukuru watu wa Mungumaji. Kwa hakika Mungumaji mmenipa kura nyingi, kura ambazo zimeongeza uzito wa mizani wa mimi kuteuliwa. Mungumaji, asanteni sana. CCM oye! Tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi katika nchi hii ndicho chama chenye nguvu, ndicho chama chenye mwelekeo na ndicho chama chenye maono ya kuwatumikia wananchi. Na ndio sababu utakuta tumejenga msingi mzuri kuanzia chini. Mwaka 2024 tumetengeneza serikali za mitaa. Mungumaji, Singida mjini, Singida yote na Tanzania wamekiamini Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hapa Mungumaji tuna mwenyekiti wa mtaa anayetokana na CCM na tuna mwenyekiti wa kijiji anayetokana na CCM na wajumbe wao. Kwa hiyo msingi huo unakwenda kukutana na Mkata ambaye yuko peke yake. Ninaamini mnakwenda kumpa udiwani. Lakini sasa itashangaza hapa katikati mkileta mtu mwingine, inafaa kweli? Wana ofisi hapa? Wana mtu wa kuwakilisha hapa? Leo Mkata akikosea, Lucia Mwiru yuko hapo. Lucia Mwiru akichelewa chelewa, Lucia Shei yuko hapo. Akichelewa chelewa anafika kwa Mama Samia. Lakini wale wengine wanaeleaelea, utakuta kajigongea muhuri mwenyewe, kajiandikia barua mwenyewe, atakuja hapa Mungumaji mwenyewe. Hivi unamwaminije kumpa dhamana kubwa kama hii? CCM oye! Wasemaji waliotangulia wamemwongelea Mama Samia kwa sifa zake, ahadi alizozitoa, namna alivyoirithi nchi, lakini mimi nataka nimwongelee mama huyo kwa namna alivyotusaidia Singida. CCM oye! Na mimi ni shahidi namba moja kwa sababu nilikuwa mstahiki meya na Mkata alikuwa naibu wangu. Kwa hiyo mashahidi wawili tuko hapa kuhakikishia kwamba Mama Samia ni chaguo muhimu kwa watu wa Singida na Tanzania. Kama ambavyo tunajua mama yule amerithi nchi katika wakati mgumu, ni wakati ambao tulifiwa na rais wetu mpendwa, na jambo hili halijawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo Tanzania walikuwa wamehamaki, wana maumivu, wana wasiwasi, lakini akasimama kama alivyosema katibu kwamba nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha nchi inakuwa salama, nitahakikisha muungano unaimarika, lakini nitahakikisha ninatoa huduma za kijamii kwa Watanzania. Amefanya hajafanya? Amefanya hajafanya? Amefanya mambo mengi. Tukiachana na ile miradi ya kimikakati SGR, Stiegler's Gorge, ile bwawa la Mwalimu Nyerere, mabarabara na madaraja makubwa, lakini sisi turudi kuiangalia Singida yetu.
Miaka 10 au 5 nyuma Singida ilikuwa hivi? Mungumaji ilikuwa hivi? Sisi tumepata fedha nyingi sana. Tumejenga madarasa hapa Mungumaji Sekondari, tumejenga madarasa Somoku, tumejenga madarasa Kititimo, tumejenga mabweni kwa ajili ya vijana wa form 5 na form 6. Na niwaambie wana Mungumaji, kabla ya Mama Samia, halmashauri ya manispaa Singida ilikuwa na shule ya sekondari moja yenye A level ambayo ni Mwengo Sekondari, ambayo shule ile ni ya zamani kuanzia mwaka 1968. Lakini kwa kipindi hichi tumeongeza shule za A level 5 ikiwepo Mungumaji, iko Mandewa, iko Kisaki pale Mfumbu, iko Salmini pale Misuna, lakini iko Mwankoko. Maendeleo makubwa hayo, mnakubali mnakataa jamani? Lakini kabla ya hapo elimu bure ilikuwa mpaka form 4. Mama alipoingia elimu bure imekuwa mpaka form 6. Lakini ameongeza mikopo, bajeti ya mikopo vyuo vikuu. Hawa watakwenda vyuo vikuu kesho kutwa, mikopo ipo. Lakini tu sio mikopo kwa vyuo vikuu, na vyuo vya kati nao wanapata mikopo. Wazazi mmepunguziwa mzigo, kweli si kweli? Lakini tumepata fursa na watoto wa kimaskini kupata haki ya kupata elimu. Tunakwenda kutengeneza wataalamu watakaokwenda kuijenga nchi yetu. CCM oye! Tunapokea fedha za elimu bila malipo kwa wakati na nyingi, na hao watoto hawajawahi kulala njaa, wanaletewa hela kula kila mwezi. CCM oye! Lakini kwa masuala ya afya, nyinyi ni mashahidi. Hapa Mungumaji mna zahanati, si ndio? Mlikuwa mkitoka kituo cha kwanza ni Sokoine, kweli si kweli? Alafu mkitoka hapo hapakuwa na hospitali ya wilaya au ya halmashauri. Lakini hivi tunavyoongea, ile iliyoko hospitali ya mkoa sasa ni hospitali ya halmashauri. Lakini tumeongeza idadi ya zahanati. Tumejenga zahanati Mwankoko, tumejenga zahanati Unyanga, tumejenga zahanati Ititi, tumejenga zahanati Kisasida. Hii imepunguza msongamano kwenda Sokoine. Lakini kama haitoshi, tumeongeza idadi ya vituo vya afya. Tuna kituo cha afya cha Mwaja, tuna kituo cha afya hapa jirani kwenu hapa Unyambwa, lakini kupitia mapato ya ndani tuna kituo cha afya cha Mtipa. Tunaona namna gani unaweza kwenda hapo Unyambwa ukapunguza safari ya kwenda mjini. CCM oye! Lakini kupitia diwani wenu, kupitia fedha za mapato ya ndani, tunaendelea kujenga jengo la mama na mtoto pale zahanati ili akina mama tupate stara tunapokwenda kuleta watoto. CCM oye! CCM oye! Lakini niwapongeze wananchi wa Mungumaji, nyinyi ni wana maendeleo. Mlichanga fedha zenu mkaweza kujenga jengo la utawala ambalo limekaa zaidi ya miaka 10 na lakini mara hii kupitia mimi na Mkata tumelimalizia jengo hilo. Bado mambo madogo madogo, tunaweka mazingira mazuri ya walimu kufanya kazi. CCM oye! CCM oye! Umeme umefika? Vijana wetu wanabadi CD, vijana wetu wananyoa saluni, lakini na bei ya kusaga zimepungua. CCM oye! Hasa kupitia miradi hiyo ya umeme, akina mama sasa mchangamke, si ndio? Mwanze kusaga juisi, mwanze kufanya vitu vingine ili kujiongezea kipato. Tunaelewana vizuri? CCM oye! Barabara zetu zinapitika pamoja na mapungufu madogo madogo. Nina imani kwa hotuba aliyotoa Mheshimiwa Rais, hata Mungumaji msije mkashangaa mkaona kalami kanaanza kutambaa tambaa huko. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Yagi Kiaratu? Nani kama Mkata? Jamani, mtatupa kura? Nikiongelea swala la afya, hospitali yetu ya rufaa pale Mandewa, si ndio? Imekuwa hospitali kama Muhimbili. Hivi ninavyoongea tayari tuna huduma ya kutengeneza oksijeni pale pale.
Zamani ilikuwa mpaka tupakie mitungi iende Dodoma. Wakati mwingine mtu anahitaji kuwekewa oxygen na ukuta oxygen hamna. Lakini leo ninavyoongea oxygen inatengenezwa pale pale Mandewa. Lakini tumepata vifaa tiba vya kiuchunguzi. Leo tuna CT scan pale Mandewa, lakini tuna mashine ya kukagua magonjwa ya masikio, pua na koo, lakini tuna digital x-ray ambayo inasoma magonjwa kitaalamu zaidi. CCM oye! CCM oye! Lakini majengo yanaendelea kujengwa pale Mandewa kwa ajili ya kutoa huduma bora. Na vile vile na sisi tunaimarisha hospitali yetu ya manispaa. Hapa tunapoongea tumejenga jengo zuri sana la huduma za dharura. Mtu akipata ajali haendi kupanga foleni kule OPD, anapelekwa pale jengo la dharura moja kwa moja. Lakini tumejenga jengo zuri la mama na mtoto. Nikisema jengo zuri, maanake huduma zote zinapatikana kule ndani. Mama ukiingia na mjamzito utatoka na mtoto. Tofauti na zamani tulizoea kupishana na mama anasukuma kwenda theater, si ndio? Siku hizi ukiingia kwenye lile jengo, theater iko ndani, ukijifungua mtoto njiti, huduma ziko ndani, kila kitu ndani, utatoka na mtoto unapokelewa mlangoni. CCM oye!